Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza Seven Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mwigizaji Sophy Juakali, na alifanya interview kwenye siku yake hiyo ya kuzaliwa, na kuna vitu aliongea ambavyo ni kama havikutakiwa kusemwa hadharani, kama vile alisema anatembea na mume wa mtu na amemvalisha pete na anampenda sana huyo mume wa mtu, lakini kauli tata ni pale alipowauliza watu kwamba hivi mnafahamu kuwa mume wa mtu ni mtamu, kauli ambayo hakutakiwa kuisema pale hadharani. Lakini pia alizungumza akasema kwamba Vinuka Mkojo hawezi kuwaalika kwenye birthday yake. Of course aliongea vitu vingi sana, lakini sasa Sophy ameomba radhi kwa Watanzania kwa kile ambacho alikisema, na jana amesema kuwa alilewa kabla ya kwenda kwenye interview, so zile zilikuwa sio akili zake. Hemu hapa tumsikilize Sophy namna ambavyo amezungumza na Watanzania akitaka wamsamehe kwa kile ambacho alikizungumza jana kwenye interview. Lakini pia hii ni PMTV2, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii familia kubwa. Jina langu ni Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana.
Habari zenu, kwa majina naitwa Asfa Omari, wengi mnanifahamu kama Sophy. Niko hapa kuomba radhi mashabiki zangu na Watanzania wenzangu. Jana ilikuwa ni birthday yangu na nilifanya interview kadhaa, na kama mnavyojua mtu ikiwa birthday yake kuna namna mtu anafurahia, lakini mimi jana kabla ya kwenda kwenye interview nilikuwa nimekunywa kidogo, nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo nilienda kwenye interview nikiwa tayari nimelewa. Kwa hiyo nikaongea vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mfano nilisema kwamba mimi natembea na mume wa mtu na amenivalisha pete. Naomba nikiri kwenu Watanzania wenzangu na mashabiki zangu kwamba mimi sitembei na mume wa mtu. Mimi niko single, sijavalishwa pete ya ndoa, hii ni pete yangu tu. Ya pili nilisema vinuka mkojo siwezi kualika kwenye birthday yangu. Ninaomba radhi sana, ninaomba mnisamehe, nimekosa. Bila nyie mashabiki zangu mimi siwezi kuwa Sofia. Niombe radhi management yangu Lamata Village pamoja na familia yangu kwa pamoja. Nimeidhalilisha kampuni na nimejidhalilisha mwenyewe. Ninaomba msamaha na kili kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kwamba hamtaona nafanya interview tofauti mbaya kama ile, na ikiwezekana hata media ambazo nimefanya hizo interview ningeomba mzifute, kwa sababu mimi pia ni mama, vitu vinaishi. Naomba radhi, naomba mnisamee, nimewakosea Watanzania, nimewakosea mashabiki zangu. Naomba radhi, ninakiri nimekosa. Asanteni.